Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, dakika 90 zimetamatika hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mchezo wa kwanza wa hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika, Young Africans anatanguliza mguu mmoja mbele, mabao mawili kutoka kwa Stephane Aziz Ki pamoja na Bernard Morrison. Niko hapa na Jimmy Manzaka, naweza kuzungumza naye nini ambacho furaha yake pia kuhusiana na mchezo huo. Mambo vipi?
Ni raha kwenda mbele. Yaani sisi ni wazee wa final. Na kama uangalie vizuri kombe linakuja hapa. Sijui unanielewa? Ye baba. Ye baba. Ye baba.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza ulivyozitazama na dakika 45 za kipindi cha pili, sababu alizofanya mwalimu Nasreddine Nabi, ulitegemea kile ambacho kama umekiona?
Unajua Bongo kuna shida fulani hivi. Hawa jamaa kabla tujacheza nao walituambia sijui ni balani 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 balani. Sijui unanielewa? Sasa leo tumewafunga. Kutakuwa kauli fulani itaongelewa kama hawa jamaa wameshuka daraja kwao. Sijui unanielewa hicho. Kabla tujacheza nao kulikuwa pressure kubwa kuzidi hata ile ya Mazembe. Sio unaelewa? Oh, hawa jamaa hamwezi katoka kwa Sauza. Tumewafunga. Ila najua mtani ataongea. Atasema kama hawa jamaa wanashuka daraja kwao. Sasa sisi hatuangalie unashuka daraja kwenu unafanya nini tu kupasua tu. Uwe nani uwe nani kuja mbele yangu mimi ndakupasua. Kwa sababu sasa hivi Yanga champion, Yanga mabingwa. Ale mabingwa, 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 machampion, machampion. Ile iko ndani ya YouTube. Ni Jimmy Manzaka, Yanga champion. Ukilike, ukicomment, ukisubscribe unapata mabingwa machampion. Ndio.
Nimesikia kwamba wale jamaa kule kwao Madiba wakicheza na timu yoyote haiwezi kutoka hata hivyo vipi.
Wamecheza na Mamelodi, Mamelodi amewachapa mbili. Chukulia Yanga sasa hivi anazidi hata uwezo wa Mamelodi. Sijui unanielewa? Yanga balaa, Yanga tishio. Usicheze. Yanga balaa, Yanga tishio. Hatukupata bahati ya kuingia klabu bingwa tu. Ila klabu bingwa walikuwa wanapata msosi wetu ni vipi? Kwa sababu Simba alikuwa klabu bingwa. Ila wanauliza kwenye linki nani anaongoza ligi kule Tanzania, wanakutana ni Yanga. Lazima timu zote, iwe Raja Casablanca, iwe Wydad, iwe Mamelodi, wote wanahofia sana Yanga. Sasa kutakuwa timu kama hii njoo kwanza kuhofia Yanga kweli, anashuka daraja kule kwao na kwao tunamkamua. Amen.
Umesikia kwamba ni kwamba tayari mshatanguliza mguu mmoja mbele kutinga hatua ya fainali. Mna neno gani la kuambia mtani ambaye kwenye mataji yote hayupo mpaka anasubiri msimu unaokuja?
Ngoja nimjibu. Mtani amefeli. Amefeli kwa sababu siku aliyokuja hapa kwa Mkapa, siku yake ya kwanza ya Simba Day alikuja na jeneza. Na ile jeneza alijizika mwenyewe. Hawezi pata chochote. Usimtanie Mungu. Mungu sio kutania. Ukikuja na jeneza ndani ya uwanja unakufa hivyo hivyo. Basi. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa wananchi wenzio.
Neno langu la mwisho, tulete kombe zote, lakini ninaomba tu Engineer Hersi atufanyizie kitu fulani. Tukija na hii kombe ya shirikisho hii kombe ya shirikisho tukisha kuwa nayo. Kwa sababu kuna kombe ya shirikisho, kuna kombe la FA hatulitaki. FA mimi nataka ile FA. Ile FA hapana wewe. Tunamwachia mdogo wetu Singida. Singida ndio kinini ya Azam. Sijui unaelewa? Tutamwachia Singida hiyo. Achukue. Azam hawezi kumfunga Singida kama mdogo wetu vile. Sijui unaelewa hicho?
Nimekuelewa. Shukrani sana.
Salimia Mama Asha Baraka mtani wangu.